Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Ukitaja wasemaji maarufu hapa nchini ambao wamejengea brand kubwa, basi ni Haji Sunday Manara. Huenda kwenye soka la Tanzania hakujawahi tokea msemaji wa aina hii, msemaji wa aina ya Haji Sunday Manara ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa wa kuwashawishi watu wengine, wa kushawishi pia makampuni ambayo pia yamekuwa yanamfuatilia yeye na kumpa mkataba ili aweze kutangaza biashara zao. Na huyo ni Haji Sunday Manara ambaye amekuwa anawaaminisha zaidi mashabiki wa Simba. Hata kama Simba iko vibaya, lakini yeye atasimama na kuweza kuzungumza na kuwapanga mashabiki na wakamuelewa ni kitu gani hasa ambacho anamaanisha. Huyo ndio Haji Sunday Manara Bugatti, msemaji ambaye anajiamini kwa lolote, ambaye anajua kabisa kwamba hakuna ambaye atakuja kutokea kama yeye, lakini labda kwa miaka ya baadaye, lakini kwa hivi sasa bado hakuna ambaye unaweza ukamfananisha na Haji Sunday Manara kwa jinsi ambavyo amejijengea brand kubwa. Yeye ni msemaji wa kiutofauti hapa nchini kuliko wasemaji wowote wa vilabu kwa hapa Tanzania. Msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara siku ya jana Agosti 16, 2020 alizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya Simba Msimbazi jijini Dar es Salaam. Alisema kuwa ataomba kupumzika kidogo kutokana na afya yake kutokuwa sawa sawa. Afya yangu sio sawa sawa madhubuti, labda mnaweza mkashangaa, nisiwakwaze, mnaweza mkashangaa baada ya muda mchache ujao nikawaomba kupumzika, na nitumie fursa hii kuwaambia nipo Simba, nitawaomba wana Simba nipumzike kidogo kwa sababu ya afya yangu sio madhubuti. Nitaendelea kuhamasisha nje ya Simba, asanteni sana. Hayo yote alikuwa ameyasema msemaji wa kitofauti ambaye amejengea brand kubwa hapa nchini, Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara aliyasema hayo baada ya baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba kushiriki dua maalumu ya kuiombea klabu hiyo. Sasa tunaona jinsi ambavyo Haji Sunday Manara anatumia umaarufu wake kuwaaminisha mashabiki wa Simba, akiwaambia kwamba wafanye kitu fulani basi watafanya, akiwaambia kwamba sasa hivi tujaze uwanja basi watajaza. Pia amekuwa na ushawishi mkubwa kwa wachezaji wa timu ya Simba, hata kama wapo kwenye wakati mgumu amekuwa anawashawishi sana na kuambia kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi. Basi yote hayo anayafanya Haji Sunday Manara. Sasa anatangaza kwamba muda wowote atawaambia viongozi wa Simba kwamba itahitajika yeye asimame kutokana na kukaa kwa muda mrefu ndani ya Simba kama msemaji, japo yeye kama yeye bado Simba wamekuwa na uhitaji wao, uhitaji mkubwa zaidi kuliko yeye anavyohitaji Simba. Haji Sunday Manara tayari kashajengea brandi, tayari makampuni makubwa wamekuwa wanamfuatilia. Tumeona La Liga, Azam, Asas wamekuwa wanamtumia Haji Sunday Manara kutokana na ushawishi wake mkubwa ambao amekuwa anaufanya. Hata pia klabu ya Simba imekuwa inamtegemea zaidi Haji Sunday Manara. Pia kumbukumbu ambayo mimi naweza nikasema kwamba huenda ilikuwa ni kwa Haji Sunday Manara. Tunakumbuka kwamba Haji Sunday Manara alikwenda nchini Uhispania akazunguka nchi mbalimbali, lakini pia kipindi hicho anazunguka nchi hizo, klabu ya Simba ilikuwa na mchezo dhidi ya Yanga, dabi ya Kariakoo, na tukaweza kuona dabi ile inamalizika Simba ikipoteza kwa goli moja, goli ambalo lilifungwa na Bernard Morrison ambaye kwa sasa ni mchezaji wao. Sasa nilivyoona hakuwepo Haji Sunday Manara, ya maana kwamba kulikuwa hakuna ambaye aliweza kuwashawishi wachezaji, kuwapa hamasa kama ambayo anatoa Haji Sunday Manara. Na pia kitu ambacho huenda Haji Sunday Manara nikaona kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa ni mhamasishaji mkubwa ndani ya Simba. Niliona mchezo wa pili wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo klabu ya Simba iliibuka na ushindi mkubwa wa goli 4-1. Aliwaaminisha zaidi, aliwapa hamasa wachezaji, wachezaji wakajiamini zaidi na kujiona wao kukumbe ni wachezaji ambao wana ubora kuliko Yanga, na akawaambia kabisa mashabiki kwamba wajitokeze, kwamba wanalipa kiama cha Kagera Sugar. Kumbuka kwamba kabla ya mchezo huo Yanga kulikuwa na matatizo kwenye mchezo ambao walipita wa robo finali waliocheza na Kagera Sugar, kwamba inaonyesha kwamba Yanga kutolewa penati ile ambayo Mrisho Ngassa alikuwa ameguswa nje ya eneo, lakini referee wa mchezo huo aliweza kuweka penati. Haji Sunday Manara alizidi kuzungumza na kuwapa hamasa, kuweka hamasa kwa wachezaji, na baadaye tukaona Simba inakuja kucheza kwenye mchezo ule wakiwa bora zaidi. Yote haya ni ya Haji Sunday Manara. Kwako shabiki wa Simba Sports, labda unaweza ukazungumza kidogo, ukatoa maoni yako kwa hiki ambacho Haji Sunday Manara anakiamua kukifanya, kujitoa kwenye eneo la usemaji wa klabu, kwamba anahitaji kupumzika kutokana na hali yake. Je, wewe unaona Simba inaweza kuhimili na ikapata msemaji mwenye ubora zaidi ya Haji Sunday Manara? Lakini kwa sasa hivi kwangu mimi sioni kupata mtu ambaye anaweza akamiliki nafasi ya Haji Sunday Manara kwa ubora ambao anao Haji Sunday Manara. Lakini kwako shabiki wa soka, unaweza ukatoa maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho unaona Simba itaenda vipi bila Haji Sunday Manara kuwa kwenye eneo la usemaji. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikome tu subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia. Haji Sunday Manara ndio hivyo tena, anaomba apumzike ndani ya Simba na muda wowote kuanzia sasa Simba inaweza ikatangaza kwamba Haji Sunday Manara wameachana naye kwenye eneo la usemaji. Niseme tu asante kwa time yako, kwa wewe ambaye umenisikiliza mwanzo mpaka mwisho, na niombe tu endelea kutufuatilia siku zote kurasa zetu za Instagram Swahili Media, Facebook